Ninakukumbusha kwamba Biblia inasema heri walio kamili wanaoenenda katika sheria ya Bwana. Unaposema kuenenda katika sheria ya Bwana, inamaanisha kwamba ni mtu ambaye amekubali Yesu achukue nafasi juu ya maisha yake. Kwa akili zetu, kwa elimu zetu, kwa ufahamu wetu, hatuwezi tukaishi maisha ya utakatifu pasipo Yesu kuingilia kati maisha yetu. Kwa jambo la msingi, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani, jambo la msingi ni kuwa na Yesu ndani yake. Kwa nimeona nitumie dakika chache nikushirikishe kwamba Yesu akichukua nafasi juu ya maisha yako, unakuwa ni mtu wa tofauti na ni mtu wa pekee katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa mwili. Maisha haya duniani, kila mmoja aliyezaliwa na mwanamke, maana yake maisha yake ya duniani ni mafupi. Kwa jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba Yesu yuko ndani yako, mwenye uwezo wa kukuponya, mwenye uwezo wa kukufungua, mwenye uwezo wa kufanya jambo jipya. Nimesimama kutangaza injili hii, sihitaji chochote hela kwako, lakini ninachotaka kuambia kwamba masikio yako yasikie kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ndio mwenye uwezo wa kukuokoa na kukuponya. Hakuna tegemeo lingine litakaweza kusaidia. Fedha haiwezi kukusaidia. Muda fulani watu wenye fedha wanakumbwa na magonjwa ambayo hata fedha haikuwasaidia.